Kila kitu kilianza wakati Nabii Eliya alipotumwa na Mungu kutoa ujumbe mzito kwa Mfalme Ahabu wa Israeli. Ahabu alikuwa mfalme mwovu ambaye alimuasi Mungu na kumwabudu mungu sanamu Baali. Kwa sababu ya uovu huu, Eliya alitabiri kwamba hakutakuwa na mvua wala umande kwa miaka kadhaa, isipokuwa tu kwa neno la Mungu. Mara baada ya utabiri huu, ukame mkali uliikumba nchi. Mungu anamlisha Eliya. Baada ya utabiri huo, Mungu alimwambia Eliya aondoke na kwenda kujificha karibu na kijito cha Kerithi, mashariki mwa mto Yordani. Huko, Mungu alimwahidi Eliya kwamba atamlisha, na ndivyo ilivyokuwa. Mungu alitumia kunguru kumlishtua nabii huyo. Kila asubuhi na kila jioni, kunguru walimletea Eliya mkate na nyama kelani, na alikuwa akinywa maji kutoka kwenye kijito. Umuhimu wa hadithi hii. Hadithi hii inatufundisha mambo muhimu sana. Imani na utii. Eliya alimwamini Mungu kabisa na alitii maagizo yake. Hata katika hali ngumu na ya hatari, hakutafuta msaada kwa wanadamu, bali alimtumainia Mungu. Uwezo wa Mungu. Hii ni ishara ya wazi kwamba Mungu ana uwezo wa kutumia hata viumbe visivyotegemewa kama kunguru kutimiza mapenzi yake na kuwahudumia watu wake. Kunguru kwa asili hawana huruma na mara nyingi huonekana kama ndege wachafu, lakini Mungu aliwatumia kwa kusudi la ajabu. Ulinzi wa Mungu. Mstari ya Mungu alimlinda Eliya kutokana na ukame na hasira ya mfalme Ahabu. Mahali hapo pasiri, Eliya alikuwa salama na alipata mahitaji yake yote. Baada ya muda, kijito cha Kerithi kilikauka kwa sababu ya ukame, lakini Mungu alikuwa na mpango mwingine. Alimwongoza Eliya kwenda mji wa Sarepta, ambapo alimlishwa na mwanamke mjane ambaye unga wake na mafuta yake hayakuisha. Hadithi nyingine ya imani kubwa. Hadithi ya Eliya na kunguru ni ushahidi hai kwamba Mungu anajali na anaweza kukutunza kwa njia za ajabu na zisizotarajiwa, hata katikati ya changamoto kubwa. Eliya na mjane wa Sarepta. Baada ya kuwa ametunzwa na kunguru kwa muda mrefu, Mungu alimwambia Eliya, "Ondoka uende Sarepta iliyo ya Sidoni, ukakae huko. Tazama, nimemwamuru mwanamke mjane huko akulishe." Eliya alitii na akaanza safari yake. Alipofika lango la mji wa Sarepta, alimkuta mwanamke mjane akikusanya kuni. Alimuita na kusema, "Niletee, na kuomba, maji kidogo katika chombo nipate kunywa." Mwanamke huyo alipokwenda kuteka maji, Eliya alimuita tena na kusema, "Tafadhali niletee pia na kipande cha mkate mkononi mwako." Yule mwanamke alijibu kwa uchungu na huzuni, "Kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate hata mmoja, ila konzi ya unga katika chombo na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninakusanya kuni mbili ili niingie nitengeneze unga huo kwa ajili yangu mimi na mwanangu, tukale, kisha tufe." Maneno haya yalionyesha dhiki kubwa na kukata tamaa kwa mjane huyu. Hata hivyo, Eliya alimjibu kwa maneno yenye nguvu ya imani, "Usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema. Lakini kwanza unifanyie mimi mkate mdogo, uniletee hapa, kisha ujifanyie wewe na mwanao. Kwa maana Bwana, Mungu wa Israeli, asema hivi, lile chombo cha unga hakitaisha, wala ile chupa ya mafuta haitapunguka, hata siku iwapokapo mvua juu ya nchi." Mwanamke yule mjane, ingawa alikuwa na kidogo sana, alitii neno la nabii Eliya. Alikwenda na kumpikia Eliya mkate kwanza. Kutokana na imani na utii wake, muujiza ulitokea kama Mungu alivyoahidi. Chombo chake cha unga na chupa yake ya mafuta havikuisha kwa siku zote za ukame. Walikula yeye, mwanawe na Eliya kwa siku nyingi. Hadithi hii inaonyesha jinsi Mungu anavyojali na kulinda watu wake, na pia inatufundisha masomo muhimu. Muujiza ulitokea baada ya mjane kutoa sehemu ndogo aliyokuwa nayo, akimtanguliza Mungu. Mungu hatoachi watu wake, kama ilivyokuwa kwa kunguru. Mungu alimtumia mtu asiyetarajiwa, mjane, kumpa Eliya mahitaji yake, na pia akambariki yule mjane mwenyewe. Hadithi ya Eliya na mjane wa Sarepta inaendeleza mandhari ya ulinzi na riziki ya Mungu katikati ya ukame na matatizo. Eliya anakutana na Obadia. Baada ya miaka mitatu ya ukame, Mungu alimwambia Eliya, "Nenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi." Eliya aliondoka kuelekea Israeli. Wakati huo huo, njaa ilikuwa imekithiri na mfalme Ahabu alikuwa akitafuta malisho kwa ajili ya farasi na nyumbu zake. Alikuwa ameondoka pamoja na Obadia, mkuu wa nyumba yake. Obadia alikuwa ni mtu aliyemcha Mungu kwa siri na alikuwa amewaficha na kuwatunza manabii 100 wa Mungu wakati Malkia Yezebeli, mke wa Ahabu, alipokuwa akiwaua. Ahabu na Obadia waligawana njia ili kutafuta malisho. Wakati Eliya alipokuwa akitembea, alikutana na Obadia. Obadia alimtambua Eliya mara moja na akainama chini, akamuuliza, "Je, wewe kweli ni bwana wangu Eliya?" Eliya alijibu, "Mimi ndiye. Nenda ukamwambie bwana wako, Eliya yuko hapa."
Obadia alishtuka na kuogopa. Alimwambia Eliya, nimekosa nini hata umwache mtumishi wako mikononi mwa Ahabu ili aniue? Kama Bwana Mungu wako aishivyo, hakuna taifa au ufalme ambao Bwana wangu hakutuma watu wakukutafute. Na waliposema haupo, aliuapisha ufalme huo kwamba hakukupata. Sasa unataka niende nimwambie, Eliya yuko hapa? Kama nikienda, Roho wa Bwana atakuchukua mahali nisipojua, na Ahabu akija asikukute, ataniua. Eliya alimhakikishia Obadia akisema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele yake, leo nitajionyesha kwake. Mkutano wa Ahabu na Eliya. Obadia alienda haraka na kumwambia Ahabu. Ahabu alimwendea Eliya, na alipomwona, alimuuliza kwa hasira, "Je, wewe ndiye yule mwenye kuisumbua Israeli?" Eliya alimjibu kwa ujasiri, "Mimi siisumbui Israeli, bali wewe na nyumba ya baba yako. Umeiacha maagizo ya Bwana nawe umeifuata Baali. Basi sasa tuma ujumbe na uwakusanye Israeli wote kwangu juu ya mlima Karmeli, pamoja na manabii 450 wa Baali na manabii 400 wa Ashera wanaokula mezani mwa Yezebeli. Ahabu alitii ombi hili, na watu wote walikusanyika juu ya mlima Karmeli, wakisubiri kwa hamu kile kitakachotokea. Hii ilikuwa hatua ya kwanza kuelekea kwenye changamoto kuu ya mlima Karmeli, ambayo ingeonyesha kwa wazi ni nani haswa Mungu wa kweli kati ya Mungu wa Israeli na Baali. Changamoto juu ya mlima Karmeli. Baada ya watu wote kukusanyika juu ya mlima Karmeli, Nabii Eliya alisimama mbele ya umati wa watu na kuwauliza swali zito. Mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Ikiwa Bwana ndiye Mungu, mfuateni yeye, bali ikiwa Baali ndiye, basi mfuateni yeye. Lakini watu wote walikaa kimya, hawakumjibu neno. Eliya aliendelea kusema, mimi nimebaki peke yangu kama nabii wa Bwana, bali manabii wa Baali ni watu 450. Basi na watuletee ng'ombe wawili. Wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkate kate vipande na kumweka juu ya kuni, lakini wasitie moto. Na mimi nitatengeneza ng'ombe wangu na kumweka juu ya kuni, nami sitatia moto. Kisha ninyi mtaliitia jina la Mungu wenu, na mimi nitaliitia jina la Bwana. Na Mungu yule atakayejibu kwa moto ndiye Mungu. Watu wote walijibu, neno hili ni jema. Manabii wa Baali wajaribu kuitika moto. Manabii wa Baali walichukua ng'ombe wao na kuanza ibada yao ya kuitika moto. Walijinyosha juu ya madhabahu yao kuanzia asubuhi hadi mchana, wakipiga kelele, E Baali, tusikie! E Baali, tusikie! Lakini hakukuwa na sauti, wala hakuna mtu aliyejibu. Walizunguka madhabahu waliotengeneza, lakini hakukuwa na moto. Kufikia saa 6 mchana, Eliya alianza kuwadhihaki, akisema, pigeni kelele kwa sauti kuu, maana yeye ni Mungu. Labda anawaza, au yuko mbali, au anasafiri, labda amelala, hivyo inampasa aamke. Wao walipiga kelele kwa sauti kuu na kujikata kata kwa panga na mikuki kama ilivyokuwa desturi yao, mpaka damu ikawatiririka. Walifanya hivyo hadi wakati wa kutolea sadaka ya jioni, lakini bado hakukuwa na sauti wala mtu aliyejibu. Mungu anajibu kwa moto. Eliya alimwambia umati wa watu, nikaribieni. Walipomkaribia, alianza kurekebisha madhabahu ya Bwana iliyokuwa imeharibiwa. Alichukua mawe 12 na kwa mawe hayo akaijenga madhabahu kwa jina la Bwana. Kisha alichimba mfereji mkubwa kuzunguka madhabahu. Aliweka kuni juu ya madhabahu na vipande vya ng'ombe. Kisha akasema, jazeni vyombo 4 maji na muyamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Walifanya hivyo. Kisha akasema, fanyeni mara ya pili. Walifanya hivyo. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Walifanya tena. Maji yalitiririka kuzunguka madhabahu yote na hata kujaza mfereji. Mwishowe, Eliya alisimama na kuomba, E Bwana, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, E Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe mwenyewe umewarudisha mioyo yao. Mara moja, moto wa Bwana ulishuka kutoka mbinguni, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa, kuni, mawe na mavumbi, na ukayakausha hata maji yaliyokuwa kwenye mfereji. Watu wote walipoona hayo, walianguka kifudifudi wakisema, Bwana ndiye Mungu! Bwana ndiye Mungu! Huu ulikuwa uthibitisho wa nguvu ya Mungu wa Israeli na mwisho wa ibada ya Baali katika Israeli. Kifo cha manabii wa Baali na mvua ya rudi. Baada ya muujiza mkuu wa moto, Nabii Eliya alitumia fursa hiyo kumaliza kabisa ibada ya Baali. Aliwaamuru watu, Wakamateni manabii wa Baali, asitoroke hata mmoja wao. Walipowakamata wote, Eliya aliwashusha kwenye kijito cha Kishoni na kuwaua huko. Hii ilikuwa hatua ya mwisho ya kusafisha Israeli kutoka kwenye ibada ya sanamu. Mvua yarudi. Kisha Eliya alimwambia Mfalme Ahabu, panda, ule na kunywa, maana kuna sauti ya mvua nyingi. Ingawa kulikuwa na ukimya, Eliya aliamini katika neno la Mungu kwamba mvua ingekuja. Eliya alipanda juu ya mlima Karmeli na akafika kilele. Akainama chini na kuweka uso wake kati ya magoti yake na kumwambia mtumishi wake, panda sasa, utazame upande wa bahari. Mtumishi alipanda, akatazama na kurudi akisema, hakuna kitu. Eliya alimwambia arudi mara saba. Kila mara mtumishi alirudi akisema hakuna kitu. Hata hivyo, mara ya saba, mtumishi alirudi na kusema, tazama, kuna wingu dogo kama kiganja cha mkono wa mtu linapanda baharini. Eliya alijua hii ilikuwa ishara. Alimwambia mtumishi wake, nenda ukamwambie Ahabu, panda gari lako, uende, mvua isikuzuie. Kabla Ahabu hajafika Yezreeli, mbingu zilifunikwa na mawingu mazito, upepo mkali ulianza kuvuma, na mvua kubwa ilianza kunyesha. Hata ukame uliodumu kwa miaka mingi ulikwisha. Mvua iliyonyesha ilikuwa ishara ya kufufuka kwa taifa la Israeli baada ya miaka ya mateso ya ukame na ibada ya sanamu. Baada ya matukio haya makubwa, Eliya alikimbilia jangwani kwa sababu ya vitisho vya Malkia Yezebeli, ambaye alikuwa ameahidi kumuua. Hii inatuelekeza kwenye sehemu nyingine ya hadithi ya Eliya, ambapo alikwenda kwenye mlima Horebu na kusikia sauti ndogo na tulivu ya Mungu.
Wakristo wote wanapaswa kujiunga na chaneli ya Roho MTV. Wakristo wote wanapaswa kujiunga na chaneli ya Roho MTV. Wakristo wote wanapaswa kujiunga na chaneli ya Roho MTV. Wakristo wote wanapaswa kujiunga na chaneli ya Roho MTV. Wakristo wote wanapaswa kujiunga na chaneli ya Roho MTV.